Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baada ya kuwekana tumbo joto kwa muda, Cyril Ramaphosa ametangazwa mshindi na kuwa kiongozi mpya wa chama tawala cha Afrika Kusini ANC. Viongozi wa kijeshi na wa kiraia wa Myanmar waweza kukabiliwa na mashtaka mauaji ya kimbari kwa sababu ya ghasia zinazofanywa dhidi ya Waislamu wa Kirohingya. Wabunge wa upinzani nchini Uganda wajaribu kuvuruga mjadala kuhusu kuondoa kikomo cha umri wa rais kuwekwa madarakani.
Na katika michezo, fainali za kombe la CECAFA zamalizika nchini Kenya. Kwa mara ya pili wenyeji Kenya wanyakua kombe la ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA, huku Zanzibar wakiachwa na majonzi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Dakika chache zilizopita Cyril Ramaphosa ametangazwa mshindi na sasa anakuwa kiongozi mpya wa chama kinachoongoza Afrika Kusini cha ANC baada ya kumshinda mshindani wake Bi Dlamini Zuma. Ramaphosa, tajiri na kiongozi wa zamani wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, alijitambulisha zaidi kwa kupambana na rushwa na kufufua uchumi. Ulikuwa ni usiku mzima wa kupiga kura na kisha kuzihesabu na baadaye kusubiri matokeo katika mkutano maalum wa ANC mjini Johannesburg. Bwana Ramaphosa, ambaye kwa sasa ni naibu rais wa Afrika Kusini, amemshinda Nkosazana Dlamini Zuma, mke wa zamani wa Rais Jacob Zuma, katika mchuano mkali kwa kumzidi mpinzani wake kura 179.
Cyril Ramaphosa ndiye rais mpya wa chama kinachotawala Afrika Kusini, ANC. Mwanzoni alikuwa mwanaharakati wa vyama vya wafanyakazi na baadaye akashirikiana na Nelson Mandela katika mashauriano ya kuigeuza Afrika Kusini kuwa demokrasia. Lakini baada ya kukosa kuteuliwa makamu wa rais, aliacha siasa na kuingia katika biashara, akawa miongoni mwa watu matajiri zaidi katika nchi hiyo. Akiwa mkurugenzi wa kampuni ya madini ya Lonmin, aliingia doa kutokana na mauaji yaliyotokea Marikana. Wachimba migodi 34 waliokuwa wakigoma waliuawa na polisi kwa kupigwa risasi.
That I will be faithful to the Republic of South Africa, so help me God.
Baada ya kurejea katika siasa, aliteuliwa kuwa makamu wa rais wa Afrika Kusini mwaka 2014. Kampeni yake ya kuongoza ANC ililenga zaidi kupiga vita rushwa ndani ya serikali.
State capture has definitely had a very negative impact on the economy of our country, whether people want to accept it or not, it has.
Kutekwa kwa serikali bila shaka kumekuwa na athari mbaya kwa uchumi wa nchi yetu, watu wakubali au wasikubali.
Rais wa sasa wa Afrika Kusini Jacob Zuma ataondoka madarakani mwaka 2019 utakapofanyika uchaguzi mkuu. Ikiwa chama cha ANC kitashinda uchaguzi huo, Cyril Ramaphosa atakuwa rais mpya wa Afrika Kusini. Sammy Awami, BBC.
Hiyo ilikuwa ni maelezo ya Cyril Ramaphosa. Na sasa basi naungana na mchambuzi wa siasa za Afrika Kusini Isaka Komu kutupa maelezo zaidi. Karibu sana Isaka. Ushindi wa Cyril Ramaphosa ulitarajiwa?
Asante kwa kunialika. Ushindi wa Ramaphosa kusema kweli ulikuwa unatazamiwa na pia watu walitabiri kwamba yeye atakuja kushinda. Hii kutokana na jinsi alivyokuwa anavyotangazwa ama anavyoelezwa katika vyombo vya habari na pia jinsi kauli zake mwenyewe ambayo alikuja kutoa kwa bayana kusema kwamba yeye atakuja kupiga vita rushwa, na kwa hivyo ushindi wake ulitazamiwa kusema kweli.
Inaarifiwa amekuwa akisubiri muda mrefu tangu wakati wa Nelson Mandela alipokuwa hai. Unadhani ataleta mabadiliko gani hasa kiuchumi?
Kwa mabadiliko ya kiuchumi nadhani atakuwepo, na hususan si kutokana na kusema kwamba atakuja kufanya lolote la ajabu. Jambo kubwa ni kwamba Ramaphosa yeye mwenyewe ni mfanyabiashara. Yeye ni kusema kweli si milionea kama unavyomuita, ni bilionea. Hapa Afrika Kusini kuna mabilionea wawili wa Afrika, Yeye ni mmoja wa watu hao wawili, mwingine ni Motsepe ambaye ni tajiri zaidi. Na pia hapo hapo unakuja kuona kwamba yeye pia ana uhusiano mkubwa sana na waweka hisa katika sekta ya madini na pia katika sekta ya finance ama ya sekta ya mabenki, na kusema kweli anaelewana nao, na kutokana na hivyo ataweza kuja kushawishi hao wawekezaji waingie Afrika Kusini na wawekeze hela katika sekta za uchumi nchini Afrika Kusini. Hilo ndio jambo ambalo halikutokea chini.
Isaka Ramaphosa mwenyewe alijipambanua kama mpambanaji dhidi ya rushwa.
Naam.
Unadhani atarejesha imani na ANC?
Kusema kweli, imani ndani ya ANC kuhusiana na rushwa, inawezekana hata Nkosazana angeweza kuirejesha. Watu wamechoka nayo, na ni kwamba yeye alisema atapambana na rushwa, na nadhani hiyo kitu itasaidia, lakini la msingi ni kwamba atakuja kuweza kuja kurudisha imani ya wawekezaji. Haya masuala ya rushwa, atasema atapigana na rushwa, ataleta imani kusema kwamba yeye kwamba rushwa itapotea, lakini kitu cha kudorora kwa utawala wa ANC si tu rushwa. Kitu kikubwa ni kwamba uchumi haujapanuka na watu wengi hawana kazi.
Unadhani mpinzani wake ambaye ni Zuma, unadhani atayachukulia vipi haya matokeo?
Atachukulia kama vile alivyosema kwamba atakubali, achukulie vipi tena, hamna lingine la kufanya, afanye nini?
Hamna namna. Na kinyang'anyiro cha mwaka huu kwa ANC ukilinganisha na miaka ya nyuma, unaielezeaje?
ANC ukiangalia kwa miaka nyuma, sifa yake imedorora, na kutokana na masuala mengi sana, masuala mengi kama vile ya mambo ya ajira, uchumi kutopanuka, na pia unaweza kusema kwamba swala kubwa ni kwamba vijana walikuwa wanaulizia lile swala ambalo lilikuwa tajwa katika Freedom Charter yao ya kusema kwamba ardhi itarudishwa, itarejeshwa kwa wazalendo, jambo ambalo halijatokea, na hili litakuwa changamoto kubwa sana kwa hata Bwana Ramaphosa. Sasa hayo ndio mambo makubwa sana ambayo lazima apambane nayo.
Shukran sana, shukran sana. Huyo ni Isaac Komo, mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Kusini, akiwa katika studio zetu mjini Johannesburg. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linajadili mswada unaotaka kubadili uamuzi wa Rais Donald Trump wa kutambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel. Kura hiyo iliyopendekezwa na Misri itapigwa baadaye hii leo. Inatarajiwa Marekani itatumia kura yake ya veto kupinga hatua hiyo. Kamishna wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu amesema ana wasiwasi kuhusu kujumuishwa kwa chama cha mrengo wa kulia katika baraza jipya la mawaziri nchini Austria. Zeid Ra'ad Al Hussein ameliambia shirika la habari la Ufaransa kuwa hatua hiyo ni hatari kwa siasa za Ulaya. Takriban watu 6,000 wameandamana nje ya ukumbi ambapo baraza hilo lilikuwa likiapishwa. Serikali ya Zimbabwe imesema mkuu wa majeshi Jenerali Constantino Chiwenga anajiandaa kustaafu huku akisubiri kupangiwa kazi mpya. Wachambuzi wanasema Jenerali Chiwenga huenda akatajwa kuwa makamu wa rais wiki kadhaa tu baada ya jeshi kuchukua nchi na kusababisha Robert Mugabe kuondoka madarakani. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Cyril Ramaphosa amechaguliwa kuwa kiongozi mpya wa chama tawala cha Afrika Kusini ANC. Mfanyabiashara huyu ambaye ni kiongozi wa zamani wa chama cha wafanyakazi alinadi sera za kupambana na ufisadi na kufufua uchumi.
Viongozi wa kijeshi na kiraia wa Myanmar wanaweza kukabiliwa na mashtaka mauaji ya kimbari kwa sababu ya ghasia zinazofanywa dhidi ya Waislamu wa Rohingya. Katika mahojiano na BBC, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Zeid Ra'ad Al Hussein hakatai kuwa upo uwezekano wa Aung San Suu Kyi au viongozi waandamizi wa kijeshi kufikishwa mahakamani. Inakisiwa kuwa zaidi ya maelfu ya Waislamu wa Kirohingya wamekimbilia nchi jirani Bangladesh kutokea Myanmar. Huyu hapa Chama Omar Matata na maelezo zaidi.
Minur Ali ana umri wa miaka 11. Anachora picha za vitu vya kutisha alivyoshuhudia.
Wanawake wazee walikanyagwa na halafu wanajeshi waliwavamia na kuwavuta kwa kuwashika nywele zao na kuwachinja. Kwa sababu niliyaona hayo, nachora picha hizi.
Yeye ni mmojawapo wa wakimbizi 650,000 wa Kirohingya waliokimbia Myanmar baada ya shambulio la kijeshi lililoanza mwishoni mwa mwezi Agosti. Wanakuja kutuua sisi, anasema mtu huyu, wanakuja kutuua sisi. Namna ya kuenea na kuendelea kwa ghasia hizo kumemshawishi mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa kwamba vitendo vya uhalifu vilivyofanyika nchini Myanmar vinaweza kufikia kiwango cha mauaji ya kimbari, vitendo vilivyokusudiwa kuangamiza kundi moja la watu. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa anataka uchunguzi wa jinai ufanywe ili kuwatambua wanaoendeleza vitendo hivyo. Na katika mazungumzo na BBC peke yake, mkuu huyo hakatai uwezekano wa Aung San Suu Kyi, kiongozi wa Myanmar, au viongozi wa kijeshi kuweza kufikishwa mahakamani.
Given the scale of the military operation,
Ukiangalia kiwango cha operesheni ya kijeshi, ni wazi kuwa haya yangekuwa ni maamuzi yaliyochukuliwa katika ngazi za juu. Na halafu kuna uhalifu wa kuachilia maovu kutendeka, kwamba kama ulifahamu uovu huu ulikuwa ukitendeka na hukuchukua hatua ya kukomesha, basi ungestahili kupewa adhabu.
Anasema kuwa ni mahakama tu inayoweza kuamua hilo, lakini amedhamiria kwamba haki lazima itendeke. Wakati huo huo, ingawaje Minur Ali na mamia kwa maelfu kama yeye wanabakia katika hali ya kusahauliwa. Tulimtaka Aung San Suu Kyi kutoa jibu lake, lakini hajajibu. Chama Omari Matata, BBC.
Wabunge wa upinzani nchini Uganda wamejaribu kuvuruga mjadala muhimu bungeni kuhusu kuondoa kikomo cha umri wa rais kuwekwa madarakani. Ikiwa sheria hiyo itapitishwa, basi itamruhusu Rais Yoweri Museveni kubaki madarakani kwa mhula wa 6. Mjadala huo hatimaye uliendelea, lakini hii ni baada ya wabunge 6 kutimuliwa bungeni. Isaac Mumena anatuelezea zaidi.
Lengo la upande wa upinzani ni kuchelewesha mjadala wakati kukiwa na idadi ndogo ya wajumbe bungeni. Hii ni njia moja ya kupinga hatua hii. Kubadilisha katiba kutamruhusu Rais Yoweri Museveni kubaki madarakani kwa kipindi cha miongo mitatu. Wabunge walitoka bungeni baada ya wenzao 6 kutimuliwa bungeni.
Heshimu katiba ya Jamhuri ya Uganda. Heshimu maoni ya Waganda. Acha ubinafsi, msitunge sheria kuendeleza utawala wa mtu mmoja.
Lakini wafuasi wa Rais Museveni wanasema wapinzani wake wanapoteza wakati, na ikiwa hamtaki basi wafanye hivyo kupitia kura ya uchaguzi.
Why are you targeting President Museveni?
Kwa nini mnamlengalenga Rais Museveni?
If you say he's too old to run, why are you bothered?
Kwa nini mnataka kumfungia nje kwa kutumia kifungu cha katiba?
Why do you want to lock him out using a constitutional technicality?
Wacha aende kwenye uchaguzi ndio ashindwe.
Let him go to the race and get defeated.
Hali ya usalama imeimarishwa bungeni na baadhi ya maeneo mjini humu ili kuzuia fujo wakati wa mjadala wenye utata. Chama tawala kinataka sheria ipitishwe kabla ya Krismasi, lakini upande wa upinzani utafanya kila liwezalo kuzuia jambo hili kufanyika. Isaac Mumena, Dira ya Dunia, BBC.
Na ni msimu wa kutangazwa washindi kila upande. Mo Farah ashinda tuzo ya BBC mwanamichezo bora duniani. Dai Yusuf atakuwa hapa na taarifa hizi na zaidi katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Da Yusuf viwanjani.
Asante sana Zuhra. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza orodha yake ya walioteuliwa kuwania tuzo za mwaka huu. Tuzo kubwa zaidi ni ya mwanasoka bora zaidi wa kiume Afrika, na majina matatu makubwa yameteuliwa: Pierre Emerick Aubameyang wa Gabon na pia Borussia Dortmund ya Ujerumani, ambao pia wamemwongezea Aubameyang mkataba wake kwa mwaka mwingine mmoja hadi mwaka 2021. Hii inazima zile fununu za kwamba huenda mchezaji huyo angehamia pengine Real Madrid au hata Everton. Mwingine aliyeteuliwa na CAF kuwania ushindi huo ni Sadio Mane wa Senegal ambaye pia anachezea Liverpool, na mshindi wa tuzo ya BBC mchezaji bora mwaka huu Mohamed Salah pia wa Liverpool. Wakati huo huo, tuzo ya timu ya taifa bora inashindaniwa na mabingwa mwaka huu wa kombe taifa bingwa Cameroon na pia Misri au Nigeria ambao wamefuzu kombe la dunia mwaka ujao. Makocha wa Misri na Nigeria wameteuliwa kushindania tuzo za kocha bora zaidi pamoja na Hussein Ammouta wa Morocco. Wydad Casablanca nao wanawania kushinda tuzo ya klabu bora zaidi Afrika wakipambana na TP Mazembe ambao ndio mabingwa watetezi wa kombe la mashirikisho na pamoja na Al Ahly ya Misri. Kwa upande wa wanawake walioteuliwa kuwania mchezaji bora ni Asisat Oshoala wa Nigeria ambaye anachezea upande wa China, Dalian Quanjian, Christina Kgatlana wa Afrika Kusini na Gabriela Abudi wa Cameroon anayechezea CSKA Moscow. Kwa jumla ni tuzo 7 ambazo zinawaniwa, lakini mwaka huu kamati maalum ya CAF imeondoa tuzo mbili kubwa ikiwemo mchezaji bora wa Afrika anayechezea nyumbani, licha ya kwamba tayari walikuwa wametangaza orodha ya awali ya wanaopigiwa upato, na pia wameondoa ile maamuzi ya bara Afrika CAF kuelezea sababu zao za kuondoa hiyo. Naam, Kenya imenyakua ushindi wa kombe la CECAFA mara ya pili katika miaka mitatu baada ya kuicharaza Zanzibar katika fainali za jana Jumapili kumtafuta bingwa Afrika Mashariki na Kati. Zanzibar hata hivyo ndio waliokuwa gumzo zaidi kwa jitihada walizopiga kufikia fainali hizo na kutawala mchezo huo, hasa katika dakika 30 za mwisho walipokuwa wakijaribu kukomboa japo bao moja nyingine. Timu hizo mbili zilibanana hadi dakika ya mwisho kumalizika mechi sare ya moja kila upande, na ni katika mikwaju ambapo Kenya walipata fursa ya kubeba kikombe. Ilikuwa majonzi makubwa kwa Zanzibar ambao walikuwa wameweka matumaini makubwa ya kushinda mechi hiyo. Hii leo timu hiyo ya Zanzibar imewasili Unguja na kupokewa kwa mbwembwe na mashabiki wao. Bingwa wa dunia wa mbio za mita 10,000 Mo Farah ameelezea kushtushwa na ushindi wake na ameshindwa kuondoa macho yake kwa kikombe alichoshinda cha mwanamichezo bora zaidi wa BBC. Farah hata hivyo hakuhudhuria hafla hiyo mjini Liverpool, Uingereza, kwani alilazimika kukaa nyumbani kumhudumia mwanaye wa kiume ambaye anaugua. Kwa njia ya video, Farah ameelezea kufurahishwa na kusema kwamba hakutarajia kamwe kushinda hiyo, kwa hivyo hakuwa ameandaa hotuba. Mwana masumbwi Anthony Joshua alipigiwa upato kushinda tuzo hilo. Hata hivyo aliibuka wanne baada ya kushindwa na mwanariadha bingwa wa walemavu Jonnie Peacock. Mwendesha baiskeli Jonathan Rea alichukua nafasi ya pili. Naam, ni hayo tuliokuwa nayo katika mchezo. Zura, turudi kwako.
Shukran sana Da Yusuf, kwa hakika Zanzibar kweli walijitahidi, au sio? Turejee tena Afrika Kusini kwenye matokeo ya uchaguzi wa ANC. Mwandishi wetu Omar Mutasa alikuwa kwenye ukumbi wa mkutano huo wakati matokeo yanatangazwa na ametutumia taarifa hii.
Hatimaye tume ya uchaguzi ya chama tawala cha ANC imetoa matokeo ya uchaguzi wa vigogo sita wa ANC kuanzia na rais, ambapo Bwana Cyril Ramaphosa ameweza kupata ushindi wa kuwa rais wa chama tawala cha ANC kwa kujipatia kura 2440 akimshinda mpinzani wake Bi Nkosazana Dlamini Zuma kwa kura 2261. Katika matokeo ya naibu rais Bwana David Mabuza ameweza kupata kura 2538 na mpinzani wake Lindiwe Sisulu akaweza kupata kura 2159. Hivi ndivyo matokeo yalivyokuwa katika siku hii ya leo hapa katika ukumbi huu wa Nasrec mjini Johannesburg. Kinachosubiriwa sasa ni ipi kumsikia rais mpya Bwana Cyril Ramaphosa, nini yatakuwa maoni yake katika taifa hili la Afrika ya Kusini baada ya uchaguzi huu mkuu wa ANC wa mara ya 54 kukamilika hapa katika ukumbi huu wa Nasrec mjini Johannesburg.
Ni Omar Mutasa huyo.
Baharia wa Ufaransa Francois Gabart amevunja rekodi ya dunia kwa kuzunguka dunia akiwa peke yake, tena bila ya kusita. Umati mkubwa wa watu walimkaribisha kwa furaha wakati akirejea akipita katika bandari ya Brest baada ya kuvuka mstari wa kumalizia katika English Channel na kuvunja rekodi ya aliyemtangulia kwa mara 6 zaidi. Suluma Kasim anatusimulia.
Angalia jinsi anavyokaribishwa nyumbani kama shujaa katika bandari ya Brest kaskazini magharibi ya Ufaransa. Francois Gabart mwenye umri wa miaka 34 anasherekea kuvunja rekodi ya kuzunguka dunia. Amefanya hivyo mara 6 zaidi kuliko yule anayeshikilia rekodi, yaani kushinda vile alivyotarajia mwenyewe.
Sikuwa na matarajio makubwa kwamba nitavunja rekodi. Kamwe sikutarajia nitaweza kushinda kiasi hiki. Nimebahatika kufaulu.
Awali maafisa katika helikopta waliokuwa wakifuatilia maendeleo yake wakati akifika katika mwambao wa Ufaransa walimuuliza anahisi vipi wakati anakaribia kuvunja rekodi ya dunia. Amesema amebahatika kwamba hali ya hewa haikuwa mbaya. Pia boti yake ni ya kisasa, ndio sababu kuu, kwani inakwenda kwa kasi sana, yaani kiasi cha mita 40 kwa saa moja. Pia mambo yalikuwa tofauti mwaka 1969 wakati baharia wa Uingereza Robin Knox Johnston alipokuwa ndiye mtu wa kwanza kuzunguka dunia bila ya kusita akiwa pekee.
Mimi ilinichukua siku 312, yeye amefanya kwa siku 42 na saa 16 tu. Ni kitu cha ajabu sana. Mambo yamebadilika. Zamani boti zilikuwa zikitengenezwa kwa vifaa kama bamba la unyuzi wa kaboni badala ya mbao. Hivyo boti sasa ni nzuri zaidi na kubwa na zinapelekea boti kwenda kwa kasi zaidi.
Mafanikio ya Francois Gabart ni jambo la kujivunia kwake binafsi. Hata Rais Emmanuel Macron amesifu, lakini Bwana Gabart anaamini kwamba rekodi hii aliyoivunja yeye hivi karibuni itavunjwa tena, kwani muundo wa boti unazidi kubadilika. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Zamanir, utamwona hapo Zamanir Abdul Latif anasema timu yetu ni kuhusiana na ile timu ya Zanzibar. Timu yetu imeonyesha maana halisi ya uzalendo, imeonyesha nini inamaanisha kuwa mwanachama wa CAF na FIFA. Viva Zanzibar. Robli Onchari Omwenga yeye anasema japo Kenya tumeshinda, Zanzibar wamejaribu, lakini nilipoiona ikiitoa Uganda semi nilijua wazi Kenya kombe ni letu na Mungu kajibu maombi yetu. Na John Mutua Mwaridhi anasema soka imepigwa kwa njia wazi na mwishoni wa Kenya wakatamba mbele ya Zenji. Ni kweli Zanzibar mchezo wao umeimarika sana tena sana. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye ni kupeleke mji mkuu wa Sri Lanka, Colombo, ambapo ameandaa harusi aina yake, yani watu tele. Waone hapo wanandoa 50 wameoana katika sherehe hii ya kiutamaduni Sri Lanka. Baadhi walivaa nguo za asili huku wengine wakivaa nguo za Kichina. Sherehe hiyo ilihudhuriwa na maafisa wa nchi zote mbili, na serikali ya Sri Lanka ina matumaini ya kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili, hasa kwenye utalii. Mambo haya
Sidhani kama wanatuweza harusi zetu za Kiswahili.
watatupata wapi? Japo si kwa 50 kwa mpigo. Kwa habari hizo tuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwaheri.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.